Mwanamume mmoja huko Makueni ameripotiwa kujitia kitanzi ndani ya seli kwenye kituo cha polisi cha Makuyuni, eneo bunge la Kaiti. Victor Muasya mwenye umri wa miaka 29 anadaiwa kuzua fujo katika hoteli inayomilikiwa na babake kabla kukamatwa na polisi. Inasemekana aliendelea kupiga kelele na kugonga mlango wa seli akiwataka polisi kumwachilia. Polisi walimpigia simu babake asubuhi wakimwarifu afike katika kituo hicho ambapo walipata akiwa maiti ndani ya seli alimokuwa. Muasya anadaiwa kujinyonga kwa kutumia fulana yake.
Ambapo kijana wangu jana kitu around saa 2 usiku alifika kwa mahali pa kazi, na alipokuja akawa na ni kama alikuwa amelewa na ukawa na commotion na wafanyikazi, kwa sababu kawaida yeye akwangi na issues, akikuja anakula chakula na anaenda kulala. So nilikuwa nimemadvise in case akija katika hali hiyo, I will not condemn it in my place of work kama mahali pa kazi. Kwa hivyo kama nikula chakula na naenda kule ametoka, lakini akawa ana uchungu sana, anasema wafanyikazi hawezi kumtukana ama hawezi kuongelea mshaneo kwa soko. So nikamwambia kwa sababu mimi naona hauko sober, nenda ukapumzike, tutaongea kesho. But aka insist and he has to deal with that work. So out of that commotion ikabidi sasa nikaona the situation is coming out of hand na mtu anaweza kaumia ama mimi nikimrestrain aniumize. Sasa nikaona the best option ni nimrestrain, nikaita polisi. But alipofungiwa akawa anasema hawezi fungiwa, akawa analeta commotion, anapiga piga niyo hata kutoka hiyo mlango. Tukasema akikuwa sober hapo ile amekunywa ama ni nini, tutaongea asubuhi. And that's I left at that point. Amekuwa ametumia ni vest ile alikuwa amevaa, sijui alirarua akajihang nayo. So asubuhi nilipokuja, kabla hajaingia kwa hiyo, walipofungua mlango akaona amejiangisha hapo kwa mlango, then tukaingia na wao na tukamtoa tukapeleka mwili mochari huko wote.